Hapa nje ya uwanja wa New Amaan Complex, na kama ambavyo unaona tayari mashabiki wameshaanza kuingia uwanjani na kila mmoja akienda kuketi mahala ambapo tiketi yake inamuonyesha inastahili au anastahili kukaa katika eneo hilo. Lakini pia nje kuna mashabiki ambao wa Simba Sports Club kuhakikisha kwamba wanaenda kuishangilia timu yetu na tunampelekea pumzi ya moto Singida Fountain Gate. Hebu tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa nje ya uwanja. Brother, mambo vipi?
Ah, safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Mbona umepoza wewe?
Ah, nimechoka, tunatoka shamba jobu, nimefika uwanjani hapa.
Singida anakufa?
Hao hakika anafungwa.
Anakufa ngapi?
Anazala shida pointi 3 tu. Haijalishi.
Pointi 3.
Eh.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Isa Ali Paduwe.
Anakufa kweli Singida?
Anakufa bila wasiwasi.
Anakufa ngapi?
Yaani shida yangu mimi pointi 3, haijalishi 1, 2, 3 au 10, shida yangu ushindi upatikane.
Pointi 3. Hauna baya mwanangu. Bwana unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Msidade.
Mbona umepoza Zanzibar Heroes wewe?
Ah, hamna. Wewe kuna Msimbazi.
Ndio msemaji, angalia pale mbele kwanza vizuri.
Eh.
Angalia pale mbele.
Eh.
Singida Fountain Gate wanakutana na sisi.
Mm.
Pumzi ya moto anakutana nayo, akutani nayo?
Anakutana nayo.
Anakutana nayo.
Eh.
Wewe mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia zaidi msimu huu?
Ah, Che Malone.
Che Malone.
Eh.
Kwa nini?
Ah, uchezaji wake tu mimi naupenda.
Unaupenda?
Mm.
Hamna mwingine?
Ana ngoma.
Ngoma.
Mm.
Kwa nini? Bleach zile hapo.
Ah, hamna. Yaani kati, yaani anachochafua kati pale. Eh, yule katili baba. Eh.
Vitu anavyo.
Anavyo.
Kwa unavyoona leo Singida anaweza akafa mapema tu.
Anakufa bao mbili baba.
Bao 2.
Mbili.
Hauna baya mwanangu. Bwana unaitwa nani?
Elasto.
Erasto.
Yeah.
Wewe unatokea wapi Erasto?
Ya ng'ombe.
Jang'ombe.
Ndio.
Jang'ombe Boys.
Ah, taifa.
Taifa Jang'ombe.
Yeah.
Hauna baya. Kwa ambavyo umeiona Simba kwenye mechi ya kwanza ikimpelekea mtu pumzi ya moto, leo Singida. Leo unavyojua Singida. Si umeiona Singida? Na timu yako unaipenda Simba Sports, umeiona?
Yeah, nimeona. Kweli nimeiona.
Yule Singida yule anaweza akafa ngapi leo?
4. 4.
4.
4.
Hebu niambie zona nani anaweka?
Dogo ile alitupia siku ile na JKU. Dogo ile apiga hat-trick leo.
Anapiga hat-trick.
Yeah.
Na hilo moja Karabaka kwa anatia 3, Che Malone Fondoh moja.
Che Malone Fondoh. Moja. Header.
Bwana una vitu? Eda.
Yeah.
Bwana una vitu? Wewe Che Malone anakuvutia sana.
Bonge la beki.
Bonge la beki.
Yeah.
Au una bao. Unajua Simba Sports hapa nje wako. Njoo na wewe. Mbona poza? Mambo vipi?
Za fresh mwana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mu.
Nani?
Mu.
Mu.
Eh.
Tiketi ushakata?
Tiketi hapo hakika, unyama mwingi.
Uhakika.
Eh.
Tiketi ya hela ndefu ujue wewe.
Mzigo mwenyewe babu.
Wewe bukuteni ujue.
Eh, sijapoteza hapa. Eh.
Kwa nini hujapoteza?
Simba hakika babu. Sasa wewe utaenda klabu gani sasa kama Simba sasa?
Acha bwana.
Ukweli. Eh.
Singida mapema tu analala leo.
Singida mapema kwanza hamna kitu pale.
Acha bwana.
Tushamuumiza kule wapi Tanga kule. Tukamfuata wapi pale?
Singida kwao tukamnyoa.
Singida tukamuumiza. Sasa kwa nini hapa asiumie?
Anakufa tena na hapa.
Hapa anakufa. Atajua ajui.
Haina noma mwanangu fresh. Mwanangu Simba Sports njoo. Wewe ndo nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Mambo vipi? Ngoja nikushikia kabisa.
Poa kabisa.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mapendeza kaka.
Kama kawaida watu wa Msimbazi siku zote tunang'aa.
Tiketi ushakata?
Zamani sana.
Unadumbukia ndani.
Mapema sana.
Acha bwana. Kwa ambavyo umeiona chama lako umeliona msimu huu.
Nakwambia mapema. Ndio.
Singida ya pumzi ya moto anakutana nayo leo.
Leo anakutana na pumzi ya moto ya volcano. Sio pumzi ya moto tu. Pumzi ya moto ya volcano ambayo hajawahi kukutana nao msimu huu.
Ya volcano. Tumemnyoa Singida Tanga, tumemnyoa Singida kwao Singida. Na hapa
Wazanzibar watafurahi leo. Wazanzibar watafurahi.
watafurahi. Utapigwa mwingi leo.
Leo utapigwa mpaka utamwagika. Utapigwa mpaka utamwagika.
Utamwagika.
Wazanzibar wajiandae kwa burudani leo.
Mchezaji gani wa Simba anakuvutia zaidi?
Moses Phiri.
Moses Phiri. Kwa nini?
Moses Phiri. Style yake anayocheza. Moses Phiri ukimweka namba 10 anawaka. Akicheza winga ya kulia anawaka. Akicheza kushoto anawaka. Ukimweka namba 9 anawaka.
Ana
Yaani kiufupi ndio mchezaji ambaye nampenda zaidi duniani, sio Simba, duniani, Moses Phiri.
Hauna baya mwanangu.
Asante sana.
Fresh. Hizo ni hisia mbalimbali za baadhi ya mashabiki ambao wamewakilisha mashabiki wengi wanaoingia kwenye uwanja huu wa New Amaan Complex kwenda kuhakikisha Singida Fountain Gate ananyolewa na anaacha point 3 na sisi kutanguliza hatua moja kwenye hatua inayofuata. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa New Amaan Complex Zanzibar. Usiache kufuatilia na kuangalia Simba TV.